2021 pia, licha kwamba nimepanga kuwa ni mwaka wa kutenda na kutekeleza yale ambayo nimejifunza, lakini sitachoka kuendelea kujifunza, na hivi bado nitaendelea kusoma vitabu. Kwa hiyo katika fedhi ya kwanza ya usomaji wa vitabu kwa mwaka 2021 nitaanza na vitabu 10. Kumbuka kwamba kuna vitabu vingine nilishavisoma huko nyuma, lakini kwa umuhimu wake natamani nirudie tena. Kwa hiyo kitabu cha kwanza ambacho nitakisoma ni Rich Dad Poor Dad ambacho kimeandikwa na Robert Kiyosaki. Na kitabu cha pili ni Unshakable ambacho kimeandikwa na Anthony Robbins. Na kitabu cha tatu ni Influence: The Psychology of Persuasion ambacho kimeandikwa na Robert Cialdini. Kitabu cha nne ni The Millionaire Dollar Coach ambacho kimeandikwa na Tuck Moore. Kitabu cha tano ni The Intelligent Investor ambacho kimeandikwa na Benjamin Graham. Ni kitabu kikubwa, kwa hiyo ni moja ya vitabu ambavyo nataka kuvirudia tena, The Intelligent Investor. Kitabu cha sita ni Think and Grow Rich ambacho kimeandikwa na Napoleon Hill. Pia ni moja ya vitabu nilivisoma, lakini nataka nikirudie tena kwa uelewa wake mzuri zaidi. Ni moja ya vitabu vizuri sana, Think and Grow Rich. Kitabu cha saba ni Funnel Hackers Cookbook ambacho kimeandikwa na Russell Brunson. Moja ya vitabu vizuri sana, nimekipitia tu mara moja. Na kitabu cha nane ni Speak to Win ambacho kimeandikwa na Brian Tracy. Ni moja ya vitabu vizuri sana, nimekipitia pia mwanzoni, kitabu ambacho nitalala nacho mwaka 2021. Na kitabu cha tisa, How to Write and Publish Your Own Ebook in as Little as 7 Days ambacho kimeandikwa na Jim Edwards. Na kitabu cha 10, Start with Why ambacho kimeandikwa na Simon Sinek. Kwa hiyo hivi ni vitabu 10 ambavyo nitaanza navyo kwa mwaka 2021. Naomba ucomment hapa chini ni kitabu gani ambacho ulishawahi kukisoma na umekipenda sana. Elezea ni kitu gani umejifunza katika kitabu hicho. Basi nakusihi sana usisahau kusubscribe Talanta Media, kwa sababu mwaka 2021 tunaenda kukichambua kila kitabu ambacho nimekisoma. Kwa hiyo kama wewe hupendi kusoma vitabu lakini unapenda maarifa ambayo yamo katika vitabu, basi usisahau kusubscribe kwa sababu ninaenda kukuelezea kwa ufupi mambo ya msingi ambayo yameelezwa katika vitabu ambavyo nimevisoma. Kauli mbiu ya mwaka 2021 ni kwamba tenda yale ambayo unawahimiza watu kutenda. Do what you emphasize people to do. Kwa hiyo twende katika mwaka 2021 tukiwa na ari mpya ya kutenda yale tunayoyazungumza. Asante sana, basi ubarikiwe sana na nikutakie heri ya mwaka mpya 2021, ukawe mwaka mzuri kwako, pengine ukawe mwaka wa mabadiliko chanya kwako. Bye bye.